MPAKO TV.
Was Friday, we was performing Friday, Saturday. Friday night was need to have a performance here,
Ijumaa usiku tulitakiwa kuwa na maandalizi hapa, lakini hayakuwepo.
but it didn't happen. And then we planned to have a prayer
Na tulikuwa na maombi Jumamosi,
Saturday, but we just meet, they meet other people.
na
Wakakuta watu wengine wako hapa.
walikuta watu wengine ndo wako hapa,
And they just do it in secret because it was a secret.
na kwa sababu yalikuwa ni mambo ya siri, tuliendelea kuyaweka kwenye siri.
And they need to do as a surprise. When I came, they said, okay, we already done and finish at 1.
Nilipokuja walisema tumemaliza, kwa sababu tumemaliza saa 7.
I just feel like, okay, let me just turn around.
Nilisema sawa, ngoja nirudi.
I can't go back home.
Siwezi kwenda nyumbani.
Let me drop my husband to work.
Ngoja nimpeleke mume wangu kazini.
But my heart is still saying, go to church.
Lakini moyo wangu kanisukuma kwenda kanisani.
I was disturbing Bosco all the time.
Nilikuwa namsumbua bosi kwa wakati wote.
What time the practice?
Ni muda gani mazoezi yataanza?
Oh, it was 5, we changed, maybe we'll be at 7.
Ilikuwa saa 11, tumebadilisha itakuwa saa 1.
I said, I will go to church.
Nikasema nitaenda kanisani.
But I turn around, I do DoorDash until the time came.
Nikarudi nyumbani, njiani nikafanya DoorDash, nikarudi.
But it was still the mission of God to protect me through Ushirikiano Choir.
Lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kunilinda kupitia haya mazoezi ya ushirikiano kwaya.
Because if it wasn't the process for Ushirikiano Choir and me to be among of them,
Na kama yasingekuwa ile program ya ushirikiano kwaya na mimi nikawemo,
and I can be proud of myself and say, I'm Esther, my name, I'm just a singer who sing gospel music by myself. I cannot be among of you guys.
na nikajisikia kwamba mimi ni Esther, ni mwimbaji wa kujitegemea, siwezi kujiunga na ninyi.
And I can tell him, like, in just 2 weeks, no, I cannot do that.
Na nikasema hizi wiki mbili zilizobaki hamna, sitajiunga.
Maybe me and my family now we're not alive.
Ingewezekana leo mimi na familia yangu tusingekuwa hai.
So I thank everybody
Kwa hiyo ninamshukuru kila mmoja
for those who see me
kwa wote walioniona na walioniombea,
and who pray for me, and the Bosco and his wife.
na Bosco na mke wake.
God bless you.
Mungu awabariki,
Because it's God used you to rescue my life.
kwa sababu Mungu aliwatumia kuokoa maisha yangu.
The next thing I need to thank God. Oh, I was just see like the time is going because I was already thank God about that area last year. So what happens
Kilichotokea
that Saturday when we come for practice night,
huo usiku tulipokuja kwenye mazoezi,
I didn't go back home.
sikwenda nyumbani.
My husband went to work because I dropped him already.
Mume wangu alienda kazini,
Some of my kids was with my mom,
na watoto wangu walikuwa kwa mama,
and the other kids was with my mother-in-law.
na watoto wengine walikuwa kwa mama mkwe.
I came here. I was with just this newborn baby.
Nilikuja hapa na mtoto mdogo, tukafanya mazoezi.
We do practice. Normally the practice was supposed to take just 2 hours.
Mazoezi yalitakiwa achukue masaa 2.
But because God needs to be glorified,
Kwa sababu Mungu anataka kuinuliwa,
it take almost 7 hours, 6 to 7 hours.
mazoezi yalichukua kama masaa 7.
From 6 p.m. to 12 midnight, we was here.
Kuanzia saa 12 mpaka saa 6 za usiku tulikuwa bado tuko hapa.
Let me tell you, you all who complained that day,
Nataka niwaambie ninyi wote mliolalamika siku ile,
it wasn't them.
Hawakuwa wao,
It wasn't Bosco or his wife or whoever was doing that program.
hawakuwa hawa waliokuwa wanatuandalisha.
God will just need to take more time for me to stay here.
Mungu alitaka kuongeza muda ili niendelee kuwepo hapa.
Because if I went home that time, I don't know, maybe the shop, the light was off, everything.
Kwa sababu kama ningerudi nyumbani, sijui mambo yangekuwaje.
Some people come, I don't know who was that.
Watu walikuja kutoka sehemu nisiyojua.
Regarding the police report says that it was more than 7 people.
Ripoti ya polisi nasema walikuwa zaidi ya watu 7.
Because they shoot one time.
Walikuja wakapiga risasi kwa wakati mmoja.
It was 21 bullets they found in the house.
Walipiga risasi 21 ndani ya nyumba.
So imagine all the window,
So fikiria madirisha yote,
both door, front and back.
milango yote ya mbele na ya nyuma.
I wasn't at home.
Mimi sikuwa nyumbani.
Pop.
Maji yalibomoka.
Imagine that is a gas, that is light.
Maji, gesi, kuna mataa.
If I was there or I went back home in that moment,
Kama ningekuwa kule au kama ningerudi kwa wakati huo,
if I'm not die with the gunshot,
nisingekufa na hizo risasi,
I was going to die with the electric.
ningekufa na harufu ile ya gesi
Au ningekufa na circuit ya makali.
au na nguvu ya umeme.
Because when those happened, water was allowed to go outside of the house.
Kwa sababu hayo yalipotokea, maji yalibomoka yakaanza kutoka nje na umeme ukazimika, nyumba yote ilikuwa imejaa maji.
It was full over the house. So that caused the light to turn off and the gas.
Na hivyo ndivyo vilizima vitu vyote ndani.
So praise the Lord.
Hivyo Mungu apewe sifa.
I'm going to thank God for the other things He done in my life.
Nataka kumshukuru Mungu kwa kitu kingine.
It has been 3 weeks I'm not here.
Kuna wiki 3 siko hapa, siji kanisani.
My baby, this newborn baby,
Mtoto wangu huyu mdogo
he was very sick.
alikuwa anaumwa sana.
I just begin a new job.
Nilianza kazi mpya.
The devil always challenged me with that.
Shetani kila mara ananisumbua kwa hili.
Each time I begin a new job,
Nilipoanza kazi mpya,
if I'm not falling sick,
nisiposinzia,
if I'm not falling sick, nisipougua mimi,
nisipougua mimi,
maybe children
watoto au mume wangu anaugua.
or my husband. But God helped me the first week of orientation.
Lakini Mungu alinisaidia wiki ya kwanza ya mafundisho ya kazi.
I was very sick.
Nilikuwa naumwa sana.
I left home, I was fine.
Nilitoka nyumbani nikiwa safi.
When I entered the room of orientation,
Nilipoingia kwenye chumba cha kujifunzia kazi,
I was with my sister Pelagie.
nilikuwa na dada yangu Pelagie.
I started telling her, I'm not feeling good.
Nilianza kuzungusha kichwa, nasema na sijisikii vizuri kweli.
My body was shaking.
Mwili wangu wote ukaanza kutetemeka.
And she told me, keep yourself strong.
Na akaniambia endelea kujikaza.
And I told her the story how it always happened.
Nikamwambia hivi ndivyo inakuwaga kila mara.
And she told me, stay strong.
Na akaniambia jikaze.
Maybe tomorrow you come back and bring a jacket.
Inawezekana kesho ukirudi ulete jaketi.
I go, I take coffee, everything, but it's not working.
Nilikwenda nikanywa kahawa lakini haikufanya kazi.
Mwili wote ukawa baridi.
Umubiri wose uragira imbeho.
Ilileta baridi kali mpaka hapa akiniona nashituka.
Naragize imbeho nyinshi kugeza nyitegereje akagira ubwoba.
The second day,
Siku ya pili
the same thing happened.
mambo hayo yakatokea tena.
I told her, you know what?
Nilisema unajua,
I'm not going to quit.
sitaacha hii kazi,
I will always go for it.
nitapambana.
And she said, that's the spirit you have to.
Akasema hivyo ndivyo natakiwa kuwa.
So it happened like that, but I don't know. I just get better from nowhere.
Ilitokea na baadaye nikajisikia vizuri, sikujua kilichofanyika ni nini.
And I started work. I started the work,
Na nilianza kazi.
but the devil challenged me with my son.
Shetani tena kaleta mtihani mwingine kupitia mtoto.
Each time I go to work, is my husband stay with him at night.
Nikienda kazini, mume wangu anabaki na watoto nyumbani.
If I ask him, is the baby okay?
Nikimuuliza mtoto yuko sawa?
He says,
Anasema yuko sawa.
but the man, he's not sleeping at night.
Lakini kumbe halali usiku.
He always cry when he see like he's not sleeping. He wake up, he sit in the living room, he make him sleep.
Wanaamka wanakuja wanakaa sebuleni, anajaribu kumbembeleza alale.
Sometimes I get home, but he's still awake.
Na kuna kipindi narudi nyumbani namkuta bado hajalala.
And I will ask him, did you sleep?
Na nikimuuliza mume wangu ulilala?
He said, yes. You know, the alarm wake me up.
Anasema nililala.
But it happened like that 3 weeks.
Kumbe yalitokea ndani ya wiki 3 hiyo.
When I came home in my days off,
Nikirudi nyumbani katika siku ambazo sifanyi kazi,
my baby's stomach was like very painful for him.
nikagundua kumbe mtoto ana maumivu makubwa ndani ya tumbo lake.
When he went to use the restroom, he screamed.
Na hawezi, akienda kutumia haja na anaumia.
But I asked him, is this happen?
Nikamuuliza haya yalikuwa yanatokea hivi?
And he said, yeah, I just think maybe it's because he went to use restroom.
Akasema ndiyo yalitokea. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba ni kwa sababu anakuwa anajisaidia tu.
Unajua ile yetu ya wamama na wauliza ni nini mtoto ili mtoto tumbo iwe sawa. Those we ask women like, what can I do for my baby
Nikaanza kuuliza wakina mama, nifanye nini ili mtoto wangu tumbo lilainike?
And they told me you can pump him to use ule mpira.
Wakaniambia unaweza kumuinika kwa maji kwa kutumia mpira.
And I do the same.
Nikafanya.
But when it gets like Sunday,
Lakini ilipofika Jumapili,
the baby was very sick.
mtoto akaumwa sana.
I take him to emergency room.
Nikampeleka hospitali.
They were saying like, it's fine.
Wakasema ni sawa, hana shida.
Okay, I went back to work on Sunday.
Nirudi kazini Jumapili, Jumatatu, siku ya pili.
Monday, Tuesday, I come back home, my husband told me, baby never sleep again.
Niliporudi mume wangu akasema mtoto hakulala tena.
And I asked him what is going on.
Nikamuuliza ni nini kinatokea?
Say, you see, he's sleeping, but I don't think he's fine. He left.
Unaona amelala lakini naona kama hayuko vizuri.
And then he went to work.
Na akaenda kazini.
When I pick up the baby,
Nilipomnyanyua akalia.
he cried. If I try to breastfeed him, he cried.
Nilipojaribu kumnyonyesha akalia.
Anything I try to do for him, he's crying.
Kila ninachojaribu kufanya kwake analia.
I call him, I say, the baby is not fine.
Nikamuita nikasema mtoto hayuko sawa.
If you can do something, come back.
Kama inawezekana urudi.
I'm taking him back to hospital.
Tunamrudisha hospitali.
And I left the kids inside.
Nikaacha watoto ndani,
I take him to emergency room.
nikaenda hospitali.
How God is good.
Mungu alivyo mwema,
They just check on him because his belly button won't go back inside.
walipomwangalia
Belly button na kitovu chake
wakaona kitovu chake kinarudi ndani, hakiwezi kurudi ndani.
hakiwezi kurudi ndani. Wakifinya hakirudi ndani.
Wakijaribu kukiingiza ndani hakirudi.
So what they decide, they said they will do surgery for him.
Walipoona hivyo wakasema tutamfanyia operation.
They're asking me, what time did the baby eat?
Wakaniuliza mtoto alikula saa ngapi?
I told them even before I come, I was breastfeeding him.
Na nikasema hata nilipomleta alikuwa anamnyonyesha.
They said, we cannot do that today.
Wakasema hatuwezi kumfanyia leo, tutafanya kesho.
I will do that tomorrow. They let me go home because I didn't sleep from yesterday.
Wakasema nirudi nyumbani kwa sababu nilikuwa nina siku mbili silali.
When I bring him back to hospital, they do surgery for him.
Nilipomrudisha wakafanya kumfanyia operation.
It was 11 a.m. They check him.
Ilikuwa saa 5 asubuhi.
And they was telling me it takes 30 minutes.
Na wakaniambia itakuwa dakika 30 tu.
And after that, they tell me, like, he's not wake up yet.
Baadaye ya hizo dakika wakasema hajaamka.
I was so afraid.
Nikasikia woga.
I called pastor.
Nikamuita mchungaji.
He did not pick. He did not pick.
Hakupokea simu.
I called Mwalimu.
Nikamuita mwalimu, hakupokea simu.
He did not pick. All I do, I call my mom.
Nikampigia mama yangu.
She's always there for me.
Yuko pale kila mara ananipokea.
If you have a mother,
Kama una mama mheshimu.
respect her. No matter how much I can be angry,
Haijalishi ni mara ngapi naweza kumkasirikia.
it doesn't matter how many times I can speak anyhow.
Haijalishi ni mara ngapi naweza kusema vyovyote,
But when I remember what she did for me,
lakini ninapokumbuka anayoyafanya kwangu
I be humble myself.
ninanyenyekea.
And I always, sometimes before I used to say, Mom, forgive me.
Mara nyingi na huwa namwambia mama nisamehe.
But now I'm not doing it.
Lakini huwa sisemi hivyo
Because I just found myself guilty.
kwa sababu mimi mwenyewe nilijigundua mkosaji.
When I found out like that,
Nilipogundua hayo,
I went to her and I give her a hug.
ni huwa nikigundua hayo huwa naenda ninamkumbatia angalau.
I feel like, Mom, do you know that I love you?
Namwambia mama, najua kama nakupenda.
And she just smile, we smile and everything is over.
Na wakati mwingine sisi wote tunacheka halafu tunamalizia hapo.
And our life is continuing like that.
Na maisha yetu yanaendelea namna hiyo.
So I thank this mom, is my mom.
Kwa hiyo namshukuru sana mama, ni mama yangu.
She's a very strong woman for me.
Ni mama mzuri ananipambania.
If you check, maybe she may be discouragement for the people.
Ukimuona ni mtu ambaye inawezekana alikatishwa tamaa na watu wengine wengi,
But no mother give up for her child.
lakini mama yetu huwa hakati tamaa kwa watoto wake.
So God bless you, Mom.
Hivyo Mungu akubariki mama.
When I called her, she told me I'm at work.
Nilipomuita alisema niko kazini.
But still believe in God, everything will be fine.
Akasema mtumaini Mungu yote yatakuwa sawa.
When it Takes long,
Ilivyochukua muda,
2 hours, 3 hours, 5 hours, I started losing hope.
masaa 2, masaa 3, masaa 5, nikaanza kupoteza matumaini.
I called my big sister.
Nikamuita dada yangu,
I told her, Mama Lameki, until now Kevin is not wake up yet.
nikamwambia Mama Lameki, mtoto mpaka sasa hivi hajaamka.
And she told me, wait.
Akasema subiri.
I don't know what she did. Maybe she go in a prayer.
Sijui alichokifanya ni nini.
Because I was so afraid.
Nilikuwa na uoga.
What God did
Mungu alichokifanya katika saa 11 jioni
at 5 p.m., mida ya saa 11, they call me and they said the child is awake now. You can go see your child.
waliniita wakasema mtoto ameamka sasa unaweza kuja kumuona.
Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
Imana ishimwe cyane.
Mtoto wangu kwa sasa ni mzima.
Mwana wanje ni muzima.
For those who call me to ask me, Esther, why I'm not seeing you in a church?
Abantu bampamagaye bambaza ati kubera iki tutakubona mu rusengero?
My baby was very sick.
Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana.
Na wiki 2 sasa hata kazi sijarudi.
Mfise mayinga abiri ntarashira no mu kazi.
But God helped me.
Ariko Imana yaramfashije.
They listened to me and the job is still there.
Imana yarakoze ibikorwa vyayo bikomeye.
For those who pray for us, for those who pray,
Abantu bose mwasengeye
and who pray for the sick people who doesn't know,
kandi abasengera abagwaye batazi, Imana ibahezagire.
God bless you. All that was my testimony. Praise the Lord.
Nivyo nari mfise byo gushima Imana uno munsi.
I don't know if my husband have anything to say.
Sinzi ko mugabo wanje afise icyo yongeraho, avuze atoya, avuze ntaco afise.
He said he don't have anything. Acha tumchapie Mungu makofi.
Reka dukomere Imana amashi menshi cyane. Amen.
Wana wa Mungu, tupendane sote, tuwa baba mmoja. Oh, tupendane sote, wana wa Mungu, sote tuwa baba mmoja. Upendo ni amri kuu kuliko zote tulioachiwa na Bwana, lakini watu wengi leo hawaheshimu hilo. Kuliko kupendana, chuki, matengano vimetawala. Upendo ni amri kubwa tulioachiwa na Bwana Yesu, lakini watu wengi leo hawaheshimu hilo. Kuliko kupendana, chuki, matengano vimetawala. Hey, tupendane wapendwa. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Jitahidi utende mema upate upendeleo kwa Bwana, maana mtu wa hila atahukumiwa naye. Tupendane, tujaliane, hilo ndilo amri kubwa. Tupendane sote, wana wa Mungu, sote tuwa baba mmoja. Tusaidiane, tujifunze.
Tupendane.
Amen.
Tukiwa na upendo mtajua hali ya mwenzako.
Amen.
Makofi.